Search hiyo.
And was also a leader of the Joseph Misimu Friends Church.
Search hiyo Kegode.
She was also an active
Nilikuwa
Sasa hapo ndio nimeweka folder.
member of Makui Multi Meeting Choir till her demise. Illness and health. Illness and death, I mean. The late Tabitha had a healthy life throughout her life until 2018 when she fell sick and was hospitalized at Mbale Referral Hospital, where she was treated and discharged. She got better and went back to her normal life. In 2023, she fell unwell and was taken to a hospital in Nairobi where she was diagnosed by breast cancer. She was treated and discharged. While at home, has been visiting Moi Teaching and Referral Hospital after every 2 weeks for a clinical checkup from 2025. Her health kept on worsening and she has been visiting Itando Mission Hospital for treatment, that is for clinical checkups. On 11, that is March 2026, her health deteriorated and she was rushed to Itando Mission Hospital and later Mbale Referral Hospital, where she was placed to ICU up to 14th March 2026 at 8 p.m.
Yo, nataka mwamvuli.
when she left to be with the Lord, and she has rested at the age of 66. May her soul rest in peace and let us say so all at once, amen. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nataka tuombee waliofiwa, nataka tuombee wale ambao wanaenda kusindikisha mwili, na hao wote wataombewa na Pastor Maka Muyuzu. Kwa heshima tusimame wote na Pastor akuje kwa maombi. Tusimame wote kwa heshima ya maombi. Wale ambao wanaenda kusindikisha mwili tusimame hapa.
Nakushikia, hebu nishikie tu kiasi niweke vitu zangu basi.
Wanaombea na Pastor Mark Amuyuzu.
Na kama kushika.
Wote ambao tumefika hapa kwa kusindikiza Tabitha, hamjambo wote. Tunajua kwa wakati huu tunataka kuomba na kila mtu wenyewe ambao amekuja hapa aombe. Tufunike macho na tuombe.
Yeye alikuwa ananipigia.
Asante Mwenyezi Mungu Baba, Mungu wa
Amepiga.
Ah, bado acha na
mkataba, Mungu wa amani. Tabitha amekaa katika dunia hii miaka 16. Mungu, ikiwa umemwona na kitu, Mungu samehe roho yake, aje kukaa pamoja na wewe na wale wamebaki katika dunia.
Eh, nishaienda matanga ingine mvua ilinipiga bila mwamvuli.
mimi
Mungu zidi kubariki familia, zidi kuwaonekania na kuwatenda mema.
Ilibidi niweke hapa hii nini. Ndio maana nachukuanga hiyo. Nikiona tu sina mwamvuli, bora nimefunika tu sura.
Chochote kile utakacho Mungu kitoke kwako. Na wale ambao wanaume wanaenda kuchukua mwili, Mungu anawaweka mikononi mwako, zidi kuwaonekania, zidi kuwabariki, zidi kuwaletea nguvu ya kufanya kazi, na kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Sasa anakata. Amepiga.
Nakabidhi Presiding Clerk atupee neno lenye tunafanya.
Hello. Eh. Search tu Clinton Kegode. Search Clinton Kegode. Nimeweka tu vile ilikuwa mara ya kwanza.
Asante sana kwa yote ambayo imefanyika.
Unasikia chenye nasema kweli Masi?
Kama as usual, taombea kwa kaburi the closed minute will be there, na pale ni mahali padogo sana. Wale ambao wanafanya kazi ndio wataenda kule, na wengine mnaweza kama where you are.
Kama sasa ungekuwa na mwamvuli, ungepigwa na mvua. Sasa wale tukimaliza ati lazima tungoje wale maboi wakaa.
Tawapole.
Watoke tena chapa.
Sasa oye uje uje.
Na tunapoendelea kungoja baraka, hii ni dalili ya kuonyesha mama alikuwa mlinda imani, ameenda kukutana na Mungu muumba wake.
Hata wakai.
Tumemaliza ibada. Endelea kuimba polepole tunapongoja mvua imalize tuanze gwaride. Kwa hivyo where you are, just sing a song of praise. Tunapomalizia kingoja tuanze ibada ya gwaride.
Sasa unajua unakata. Ama ukate.
Asante sana.
Siwezi kata.
Kwaya, unaweza changamka hapo tunapongoja mvua ikatike tuanze gwaride.
Ukikata tena tunarudi. Huu mzee tu ni kuongea.
Mvua ndio inaanza inakatika ikitaka nini.
Yes. Time inaenda. Pia hatuwezi kata. Italeta itaonyesha imekatwa katwa.
Eh, by the way.
Ama tunanyeshewa.
Ah, tujeshe unaona hicho tulikuwa tumetoka tukaona. Najaribu Jumlisha lakini bado.
Mm.
Ukienda juu Masi amekuwa Nairobi.
Mm?
Ukienda job.
Eh.
Oh. Nimepata kitu timu.
Eh.
Sawa.
Lakini sasa si anarudi hata Nairobi.
Sasa anaweza kama anarudi hata ndo nashangaa. Sisi la atarudi na stand ama atatuachia.
Atakuachia wewe.
Serious wanachapa wimbo.
Hmm?
Wako serious wanachapa wimbo.
Hii mvua haiwezi isha, wapitie tu kwa mvua. Nakumbuka ingine yenye niliendanga bana. Giza ndo hiyo.
Ilibidi wapitie.
Eh.
Karibu nitumikie 70 juu ya credit.
Hmm?
Waliniamsha asubuhi, yani Masi leo.
Alikuamsha 6.
6 bana, ananipigia simu. Mimi naangalia
Anaamshanga, anakuamshanga hiyo ndo time.
na jana nililala sijui ilikuwa 3.
Mm.
Nilitoka nini kamera ya live jana. Wow, ilikuwa michele bana.
Mm. Oh.
Eh, ndio maana Masi amount michele kidogo akatupigia simu haraka.
Mm.
Na imeisha isha.
Eva alikuwa mchele.
Aliteta.
Mm? Live mass.
Eh,
Anakuanga hivyo. Imagine anakuanga hivyo.
ndio nasema aliteta.
Mm. Masi anaweza kupigia kelele. Lakini anafika tu mahali anatulia.
Hoja mzoee wa.
Mm. Hujamzoea utakaa cha haraka.
Mm.
Mimi nimeona tu hapo sasa ameanza kugombana nikanyamaza.
Hivyo ndo nimegundua hata mimi.
Mm. Nanyamaza.
Simu hata kama nasema kitu hakuna wewe sikia.
Mm. Mm. Nanyamaza. Ukishanyamaza hivyo anajua umekasirika. Mimi namjua vizuri.
Sasa ile asubuhi ananiambia unitumie link, nikamwambia hakuna link tunatuma, wewe search.
Mm.
Amekazana tu. Si baadaye alisearch akapata.
Mm. Anakuanga hivyo. Anachemka. Lakini mimi namuelewanga.
Ndio maana afanyangi kazi na madem.
Mm.
Ndio maana afanyangi kazi na madem.
Ai, hii hata mademu haezi. Nendanga matanga ingine inaanza kitu 7. Inaisha saa 9, saa 10 huko saa 11.
Sasa ni saa 7.
Mm.
Lakini nitamaliza tu mapema. Simu yote tunakata.
Namaliza mapema. Ukiona amenyamaza hivyo iko sawa. Na Maria ameua. Amekuja mara moja amepiga kazi tatu.
Na
Masi.
mm.
Wacha.
Wangeenda na hii mvua yenye imepungua.
Ushatumikia stand yake God.
Hmm?
Ushatumikia stand yake God. Hiyo ni gym bana.
Mzito.
Hawezi shika hiyo.
Yeah. Kegode alianzanga tu live kimchezo. Nasikia sahii ameshika.
Unajua ndio amekuwa akinipea pia kazi. Sasa basi
Yeye analipa fiti.
tena concentrate na kunini na kupika sana.
Ah.
Kuna msanii ananirua ananirufaa huyu jamaa ananifanyia ujinga. Sasa kazi mbili unalipwa aje life moja?
Haya, hapa nakucheza.
Na unajua zote ni za kuzika.
Ai, si nzima si kutoa.
Hiyo ni kutoa.
Hata anaweza kupiga dhao. Kutoa dhao.
Anaweza kupiga.
Kuzika aongeze. Ai, mi hata nilikuwa nafanya kazi gani? Masi akiniitia kazi najuanga hiyo ni sure. Juu tena msumbuani kulipa. Najuanga tu tumemalizana hiyo. Okay, God anakuibia. Na unajua anakula karibu pesa ngapi?
Wacha tu.
Karibu madhao nao.
Mimi kwanza kinyozi naona vile wanapiga bei. Pesa mzuri.
Ni pesa mzuri. Na alikuwa anafanyia Masi hivi.
Huyo mseti ni kupima. Anaendea mic.
Ngela vile mvua imepungua inaanza.
Ndio anaendea mic.
Wanaenda?
Ameendea mic. Wamama wako na machain hapa.
Jana vile mlikuja huku jana.
Hatukuja kujuzi.
Mmejaribu kunetwork ya huko kwa kaburi.
Wapi? Ah. Hatukufika hata sijaingia tena.
Unafikanga matime za kuzika hapo network ya
Ya, naona mvua imepunguka kidogo.
Imeisha.
Saa sio mbaya, hata jua inataka kuwaka. Ningependa familia tujitayarishe, tuteremke. Najua kuna neti, twende tuweke neti kwa mama. Kwaya naye inakuja polepole. Nataka mama mwenye ataenda kuongoza hawa kuweka neti, mama wa Bisiri Village Meeting, nenda ongoza familia kuweka neti.
twende na hii kwaya. Ndio tukutanishe kwa maiti. Obvious atakuwa anakuja hivi. Alafu tukutane tu hapo ndogo ndogo.
Tunapokuja, tunapojitayarisha kuanza gwaride ya heshima ya mwisho. So kwa hiyo familia tuteremke chini, twende tuchukue neti zetu tuweke kwa mama. Kwaya inakuja polepole, tuanze gwaride ya mwisho ya kusindikisha mama. Asante.
Naona Wakikuyu wako na breed mzuri. Tatafuta mmoja.
Kikuyu wanakwaya.
Wameanza kuwa rank sasa.
Nataka twende na hii kwaya. Twende tu dogo mdogo.
Lakini kondoo wanasumbua bwana. Sasa nitafuta tu kamoja.
Pesa. Wanapenda pesa.
Kanipige sample alafu katembeze.
Ni hadi huko chini.
Alafu kuongelea unyuma.
Twende pale.
Murange dada handi nanga baze mbashi.
Ah, Bora mamvuli. Wanataka kupiga mangoma wanajalingi kwa.
Sijabeba sweta ndio imeamua injinia sasa.
Niliambia upasi apeleke program mbio.
Mama anaogopa mvua.
Si twende. Twende tu hivi dogo dogo. Cha kwanza nipunguze hii ni nini kubwa.
Wanataka kukaa chini hao tunaamka saa hii. Sasa ya kuosha ndio itakuwa hizo si rentals. Ah, hiyo nyumba ndio wako wamemaliza. Wamechapa tu flat yani. Imeseka.
Hey, Ruan. Mbona kukubabu?
Bado signal inashika. Bado net iko sawa.
Eh.
Kurudia wewe.
Nataka kumrudia. Sasa mimi nijipige kwa hiyo tent alafu nirudie.
Mkonyi
Yes.
Kitengeza tendeka hii maji.
Alafu mama Aramisi.
Mwili wa kubeba mwili wako wapi?
Oye, beba mwili bwana. Kuja tubebe mwili bwana.
You can try, you can try.
Maybe watusongeshe vinajenga.
Damu yake Bwana kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Wekeni tu njia yangu.
Iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Kibara cha Yesu.
Kili yale abandu balayi bamenyaga, abimba zindimbo zyokuyanziza omwoyo n'okwizominyanga Mwami Yesu.
Abandu balayi
bamenyaga, ibindu bilayi bibezanga. Abandu benabo basangalanga muno n'okwizominyanga Mwami Yesu.
Sihali nelyuba.
Kibalito Yesu abezanga mubasu gwabo. Omundu w'omwoyo mulayi n'omulamu, Yesu aramuha itaji lye. Omundu w'omwoyo mulayi n'omulamu, Yesu aramuha itaji lye.
Taji imewekwa tayari, taji.
Taji imewekwa tayari, taji.
Oh, taji
imewekwa tayari, taji. Taji imewekwa tayari.
Amemaliza
kazi, amevalishwa taji. Amemaliza kazi, anavalishwa taji.
Amemaliza kazi, anavalishwa taji.
Amemaliza kazi, amevalishwa taji.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Iwe iwe shangwe, na iwe iwe.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, taji ya ushindi imewekwa tayari, taji.
Taji imewekwa tayari, taji. Tuombe. Baba wetu, asante Mungu mwema, taji imewekewa, anapoondoka abakishe baraka. Magonjwa aliyoandamana nayo, visirani, chuki, wivu iliyoandamana naye, tunakataa katika jina la Yesu ipate kushindwa.
Shindwe.
Akashavalishwa taji, baba yangu angojee parapanda na watoto na mzee wake wabaki salama.
Ndio.
Familia likapokee baraka. Wao pia tunawavisha taji ya baraka, taji ya rasilimali walizozipotea, urejeshe, kwa maana wewe ni Mungu. Na ni kwa Yesu naomba na hata kuamini.
Amen.
Asante. Wa kubeba sasa, endeni kwa mlango hapa.
Sawa.
Weka chini, weka chini.
Hey, tosheka kweli.
Hiyo ni stick.
Basanga babiri. Basanga babiri. Basanga babiri kukonani.
Hao wanakuja. Tuwakutanishe.
Sio maua, mlango.
Kidogo. Mahali kama hapo chini.
Sogeze kwa kona huko kabisa.
Family members, hamjambo.
Twende.
Mama Tabitha.
Huko mbele kabisa.
Najua mlimpenda zaidi sana.
Makosa yanaweza mabi
Utakata tu hapo.
Kanyaga hii.
Ya, hapa tu. Ya, babakadeza ya. Ingira kukatira. Bakada za.
Karibu huku hapa mko. Hii ni
Kubanyangi hali kuingira mukati da.
Ameweka ndugu zangu mbali nami, na wanijuao wametengwa nami kabisa. Watu wa mbari yangu wamekoma, na rafiki zangu niwapendao wamenisahau. Hao wakaao nyumbani mwangu na vijakazi vyangu wamenisahau kuwa mgeni. Mimi ni mgeni machoni pao.
Dadu Mwana Yesu Kristo, asante kuletera uyu mabe mama Mbone. Mbone yibe karuno oleka nende bamwabo bobo na bosi bakumanya bosi ni familia yoyo yosi. Uzi ni mirembe, walekili mirembe mzimbabasi Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Amen.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanuka kama vile ua, kisha hutwaa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Na kweli mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache. Tabitha, ulizaliwa na mwanamke na pia safari yako imekuwa chache katika ulimwengu huu. Wacha jina lako Mwenyezi Mungu likaweze kuinuliwa unaposafiri kurudi mikononi mwake. Safari yako ikabarikiwe. Kwa Yesu naomba nikiamini. Amen.
Songa tu. Toka kidogo, toka kidogo.
Dadu Mwana Yesu Kristo, biso binaligali muno kumanya wafunika mukibala kili nanga. Una mtutu nabe mbone. Wakwelekangi ninga ya karuni. Mbone karuni obe kumalwa kubatula ku. Ino kete gitu kukubugura. Ugilira oleke musakulu b'emirembe. Ugilira oleke abana b'emirembe. Ugilira oleke abizukulu b'emirembe na bose abiko bosi nende libugana lyosi wakagendamu balekele mirembe. Olugendo luno lugasizwe zimbabasi ja Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Siku za miaka yetu ni 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kivuli chake ni taabu na ubatili, maana twapita upesi, tunatokomea mara.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Tabitha ulijua siku zake zitakapowadia, Yehova atakuja mikononi mwako. Mali yake ikabarikiwe kwa Yesu naomba.
Amen. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea.
Gabe gagigale ibe Tabitha, ininga yoyo karuni iduchi, ibeke bahimbe gukubugura, uzini mirembe, oleke mirembe mutize guno. Zimbabasi Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Ingo hasi eitsanga eirangwa uweikhale khusila ingo yanje yelimenya chereranga chereranga aokufa uraliyo omwami wanje aliyo nimenya naye kasoto. Ibwetsanga
Netsiasuri tsiakhabwe, ebiasi biakhayile, ingo yanje yelimenya, njereranga, njereranga, awo khufwa khulaliyo, Omwami wanje aliyo, nimenyana.
Tunaposoma andiko la kumalizia, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mara mavumbini utarudi.
Kwa jina la Yesu, Tabitha, bali hali na ufufuo, wacha safari yako ikabarikiwe, ukawachie jamii yako amani, ukawachie ukoo wako amani, na hata kanisa ulioshiriki, rafiki uliotembea nao, uwawachie amani, baraka zako zikasalie na wana wako na hata wajukuu wako, na safari yake ikabarikiwe kwa Bwana, naomba nikiamini. Amen.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake ya yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake ya aliye wa mbinguni.
Dadi Umwana Yesu Kristo, nukumanya uyu nanga Tabitha Mbone, yarumbuka kutula kumaroba, ikaluna abuku sura yeye za miguru, itaji abikijwe yo aziza miguru. Lugendo lugasizwe na aliki mirembe mugize ngono. Zibu Yesu Kristo mukonyi wetu.
Amen.
Kwa sababu imekupendeza Mungu Mwenyezi kuchukua Tabitha Mbone Kitasi kutoka duniani, sasa twaiweka mwili wake kaburini, kungoja siku ya ufufuo, wafu watakaposikia tarumbeta na sauti ya Mwana Kondoo, na waliokufa kwa ajili ya jina la Yesu kusimama mbele yake kupewa taji kulingana na matendo yake. Roho yake tunawachia Mwenyezi Mungu muumba wake. Tuseme amen.
Amen.
Mchanga kwa mchanga. Vumbi kwa vumbi. Jivu kwa jivu. Tabitha Mbone Kitasi, Mungu alimuumba kwa mfano wake, ameishi duniani, amemaliza mwendo wake, mwili uko kaburini, katika udongo alipotoka. Na roho yake tuachie mbele ya Mwenyezi Mungu. So that lala salama, waliobaki Mungu wa neema awazidi kuwafariji, apanguze machozi, wabaki na amani. Sema amen. Amen. Roho kwa Mungu muumba wake, mwili katika udongo. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante maana umekuwa pamoja nasi tulipoanza kazi hii. Bwana, umetuongoza Mwili wa mama umerudi katika kaburi. Kristo Mwana Mungu, tunasema ni asante, nikiamini ya kwamba Bwana, baada ya kutuweka kwa mmoja wa familia, Yesu, naamini ya kwamba wanaobaki wanabaki wakilia, wakihuzunika. Hapa tunaamini ya kwamba katika mwili wake umerudi kaburini, tutamwachilia mikononi mwako. Tabitha, ulale salama. Yesu apate kuwa pamoja nawe katika safari yako kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, na waliosalia wabaki salama. Mungu awatie nguvu, apanguze machozi, awape kibali, maisha izidi kuendelea bila wewe, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za laana, pepo za kupiga hapa na pale kila wakati kwa atakayevaa sura ya Tabitha katika nyumba hii, kwa jina la Yesu ipate kushindwa. Onekana Bwana unaweza. Alale salama, waliobaki wabaki salama. Kwa Yesu naomba na kuamini. Asante.
Hello. Ndo tunamalizia. Sawa. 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 Poa.
Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Na wapeleka mkono mkono.
Kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Zimeomba. Zimeomba. Ndio. Zimeomba.
Mimi mwana wake kweli.
Walikuwa wamekaa huko. Ndio walikuwa wanasema tuende. Yaani sasa wala tunaenda. Kidogo.
Ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Mwami Yesu itsominywe. Yesu itsominywe. Ya Tabitha imeisha. Sasa ni wewe ambaye bado uko hai, ulilie moyo wako. Wacha Mungu wa neema azidi kuwa pamoja nami. Somo la mwisho kwa kaburi, alafu tufunge. Somo la mwisho kwa familia. Nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema, "Tazama, maskani ya Mungu." Just stand, please. Just stand where you are. Just stand where you are and you right. Nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema, "Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita." Msifadhaike mioyoni mwenu, na mnamwamini Mwenyezi Mungu, niamini nami pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia makao. Bwana bariki andiko. So mzee, watoto wake, mama, Mungu wa neema anasema kwamba msifadhaike, anaenda kuandalia makao. Hiyo basi, kila mmoja alilie moyo wake, kila mmoja azidi kuamini ya kwamba kuna maisha hata baada ya kifo. So muishi na matumaini ya kwamba maisha huendelea kwa mama, si kwamba huu ndio mwisho wa maisha, ila maisha itazidi kuendelea kwa wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yao. Sema amen. So mfarijike sana, Mungu awatie nguvu na mzidi kuongezeka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kila mmoja abarikiwe sana. Amen. So ningeomba kiongozi wa kanisa, monthly meeting, ufunge ibada kamili kirasmi, maana Bwana yuko pamoja na sisi.
Kwiranya lisande lya kuyive Yehova Nyasaye. Yehova Nyasaye umenya izingenga zyosi namenya ni kunyi. Kwakadukiza malago gugukala iloba. Makwakabisaho Tabitha. Sanda ku miyinzi jagakoleka. Na yabo abakayinzira ku miyinzi iji Yehova Nyasaye, izinyumba zyabo zigase. Uzigase chigira be dada. Lwakutura hano Yehova Nyasaye, utakase zing'endo, ubudamanu bwosi kungi, ikibi chosi kungi kuzindira, chigira we Yehova. Sande kwakaduka yaha, mu buyanzi nilibugilile bya Yesu Kristo
wetu. So mbarikiwe sana familia, na Mungu azidi kuwajenga zaidi. Any announcement? Haya, sawa.
Sa mulembe wosi. Mulembe. Sande Mwami Nyasaye kukiza wamenya na kukominya ligali Mwami. Owo munyali nowo mulindi wetu. Sande Mwami kwakamala kika kikutanga. Kwenya kuzi kucha kabiri, ekabore libukiza. Mwami, ilishimogoka. Kwabora Mwami, Tabitha waziza aduke ni mirembe.
Aleke abana bebe ni mirembe, alekere munda ebe ni mirembe. Mwami, lwakiza kumara kike cha kabiri yiki, Mwami, agabolekamu, gabolekere mu lita lilyo, na kulwa Yesu Kristo Mukonyi wetu amigo.
Yesu Mwami w'obugaso.